Mimi kwa mashabiki bwana, mimi nawaambia naomba kitu kimoja, tusipende kufananisha mtu mkubwa na mtu mdogo. Hiyo ni fedhea kubwa sana. Mtu bwana anayefanya kitu kizuri mpe maua yake. Kwa mfano kama alipotoka Harmonize mpaka leo anafikia mpaka hapa, yupo wengi. Kipindi kile walisema kwamba Harmonize ndio mwisho wa habari. Imeisha hiyo. Lakini Harmonize mpaka leo yupo na apotei na yupo mpaka atakavyoamua yeye kustaafu muziki. Sasa hivi muziki ni basi. Hapo lakini tutamuona.
Ikitokea ukakutana na Harmonize leo hii, utamwambia nini?
Bwana mimi nikimkutana na Harmonize bwana leo hii, kama yeye unakutana na Harmonize huyo pa pa pa, huyu hapa huyu mwamba huyu. Bwana mimi namwambia tu bwana Harmonize, mimi nakukubali katika mashabiki, yani mimi ndo namba moja nakukubali kinyama. Bwana kitu kama hivyo tunamwambia tuendelea kufanya vizuri bwana Harmonize. Muziki wako tunakukubali na tunaupenda sana. Fanya vizuri, ongeza bidii, kaza mpaka tukuone, wakujue kimataifa, sio hapa tu. Wakujue huko. Ujue bwana Harmonize anapambana na watu wengi sana. Wewe ukichukulia kama WCB pale kuna wasanii kibao pale. Umeona? Wote wale wanaimba wanapambana na Harmonize. Muziki wanaoimba wale wote wanashindana na yule mwamba yule pale yule. Yaani yule ana uwezo wa kutengeneza kitu akatikisa sehemu mpaka watu wakashtuka. Ndio tunakubali watu kama hao hapo hao yani. So unaimba imba tu kama inzi kanasa kwenye kiberiti. Fanya kitu tukuone kwamba hiki kitu hiki jamaa kazamilia kufanya. Tunakubali sana mwamba. Bila Diamond, Harmonize hatungemjua kabisa.
Kwa inabidi tumpe heshima yake dada.
Heshima yake inabidi apewe kabisa sana. Maua yake apewe. Ila sasa sio kusema labda sasa hivi Diamond ashike mic hapa asimame hapa, Harmonize ashike mic asimame pale, tushindane kuimba kama kuimba. Brother Diamond samahani, lakini bwana sikutukani. Tulia kidogo bwana brother, sisi tunahamia upande wa pili. Yeah.
Kwa kwenye mic size mnamsaliti bro.
Blaza bwana kwenye kuimba sio kusema shindane na Makonde bwana. Uongo mbaya, tuseme ukweli. Hatusemi kusema labda tu nini na nini, sio hamna, tunasema ukweli bwana. Harmonize kuimba najua.
Mbele yako tuna brother ambaye ukimwangalia tu muonekano unaruhusu. Watoto wa mjini wanasema amedrip poa, lakini pia na unywele wake, moja kati ya watu ambao ni mastylish maeneo haya. Atatuambia tuko wapi, kwa nini tumekutana naye leo. Brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje brother?
Fresh fresh, kwema.
Kwema kabisa kaka.
Hii mitaa labda wewe wanakujua kama nani mwana?
Wananijua jina kama Hansi, hata ukiniita Rasi sio mbaya sana.
Hansi au Rasi?
Yeah.
Hansi au bwana Rasi huku anajihusisha na nini?
Mimi najihusisha na kukata nywele.
Wewe ni kinyozi mitaa.
Ni kinyozi mtaa hii.
Huyu ni kinyozi mkongwe kama alivyojitambulisha. Wewe hapa mwanangu, burudani yako kubwa zaidi katika ofisi yako ni nini?
Ya muziki.
Muziki.
Yeah.
Kwa muziki ni kitu ambacho unakipenda.
Sana sana.
Kwa nini muziki na si movie, ngoma wala kitu kingine?
Basi tu nikionane wamba wanaimba sana, yani wananichanganyaga, lakini kwa kuwa mimi kipaji cha muziki sina, huwa naishia kuangalia tu.
Okay. Kwa hiyo naamini kwamba si wote lazima tuimbe.
Sio wote lazima waimbe, wengine wanakuwa wasikilizaji tu.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu kwenda kufanya muziki na kuacha kitu walichokuwa wanakifanya. Unahisi muziki ni rahisi kiasi hicho au watu wameshindwa kutambua ni kitu gani wanatakiwa kukifanya?
Ya, na muziki sio rahisi na muziki ni kazi kubwa sana, ila tu wanakimbilia huko washajua kwamba muziki ni pesa.
Okay. Sawa sawa. Na kwa upande wako wewe, msanii wako pendwa zaidi ama muziki ambao unaufuatilia zaidi ni muziki wa namna gani, hapa nyumbani au nje?
Mimi nafuatilia muziki ni Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yeah.
Okay. Bongo Flava ni pana sana. Kwa upande upi?
Bwana Bongo Flava, kuzungumzia Bongo Flava mimi naipenda sana Bongo Flava nayoimba Harmonize. Yeah.
Wow. Kwa nini Harmonize na sio wasanii wengine? Kuna wasanii wengi sana wanaofanya vizuri. Unataka kuniambia Harmonize peke yake ndo anafanya poa?
Sana sana. Harmonize anafanya poa sana Harmonize. Na maana kwamba ninavyozungumzia hivyo ina maana kwamba nishaangalia muziki yani. Muziki kama muziki Harmonize anaimba sana, ndio maana mpaka leo amefika hapa. Angekuwa mtu mwingine angekuwa ashapotea kitambo sana. Yeah.
Mbona wapo wengi wanaofanya vizuri zaidi ndugu yangu?
Hapana. Wanafanya vizuri ndio muziki, ila kwa muziki anaofanya Harmonize alo pale hakuna ambaye anaweza kumtikisa hapa, hamna. Yeah.
Inaonyesha ni moja kati ya mashabiki ambao wanampenda sana Harmonize. Unadhani kitu gani hasa wewe ambacho Kilikuvutia mpaka kuanza kumshabikia Harmonize na si wasanii wengine?
Kilichonifanya mimi mpaka nimpende sana Harmonize, kwa toka aanze kuimba mpaka alipofikia hapa, kuna njia ambazo zipitia Harmonize kwa msanii mwingine yoyote yule hangeweza kufika pale. Ila Harmonize ni mwamba, kapita njia ngumu na njia ambazo hazitakiwi, lakini mpaka leo yupo. Namkubali sana mwamba.
Njia ngumu. Ni wengi wamekuwa wakizungumza hivyo kwamba jamani, moja kati ya watu ambao wamepita njia nyingi ngumu. Njia ngumu zipi hizi? Mbona watu wengi sana pia nao wanapambana na muziki na wanapita njia hizo hizo ngumu? Kwake kwa nini imekuwa tofauti?
Chukulie mfano tu pale WCB, tuangalie wasanii wote waliopita njia zile pale mpaka leo, msanii ambaye utamuona yupo mpaka leo anaimba zaidi ya Harmonize, mimi nakaa pale niite mbwa.
Ona kaa pale
Niite mbwa.
kwamba yani kati ya wale waliopikwa na Diamond Platnumz hakuna atakayemfikia Harmonize.
Hakuna anayemfikia Harmonize. Harmonize ni mwamba, ni mtu mwingine tofauti, simfananishe na wasanii wadogo wadogo hao.
Rayvanny kapita WCB pia na ametoka, lakini pia amekuwa msanii mkali na ambaye anatuwakilisha vyema kimataifa. Unaweza kaniambia pia naye amgusi Harmonize?
Rayvanny huwezi kumfananisha na Harmonize kwa sababu Rayvanny katoka mpaka sasa hivi, lakini bado anahitaji kukumbatiwa na Diamond. Yeah. Hawezi kusimama yeye kama yeye mwamba. Na kama yeye anaweza kusimama kama yeye, basi aonyeshe kwamba yeye bwana Diamond, mimi na wewe kuanzia leo sitaki bwana mawasiliano na wewe na kila kitu, mimi sitaki bwana, tusishobokeane, fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yako. Kama yeye anaweza kusimama kama Makonde.
Okay.
Yeah.
Kwa nataka kuambia Makonde alisema Diamond fanya mambo yako na mimi nifanye ya kwangu na hajateteleka.
Yeah. Si yule pale alikuwa analialia kipindi kile wanafanya na bifu na nini hivi na hivi na hivi na hivi, na kasimama mpaka leo. Na bado anapepea na bado Diamond anaumiza kichwa.
Lakini huoni kama iliweza kawa ni vibaya zaidi? Sio kwamba ukiondoka lazima mgombane. Ndio maana Rayvanny yeye ameamua atengeneze amani na Diamond Platnumz.
Hamna, sio kusema ukiondoka ukawa mjeuri labda unatengeneza ubaya, hamna. Diamond alishaona kwamba Harmonize ni kichwa, ndio maana yeye akajisahau. Akataka yeye Harmonize aishi naye kama mtoto wake milele. Alisahau kwamba hata mtoto unaweza kumzaa wewe mwenyewe ukaishi naye, ikafikia muda anakuacha baba na mama, anaenda kujitegemea maisha yake. Ya, kama hivyo.
Unadhani ni funzo gani ambalo Diamond Platnumz amelipata kutokana na kuondoka kwa Harmonize?
Yani Diamond asijisahau watu wote anaoishi nao, asijifanye kama wao wataishi nao milele, hamna. Yani hamna kabisa, aishi yeye kama yeye, afanye kazi zake, na kama mtu anaingia kwenye lebo yake pale aishi nao tu vizuri, afanye nao kazi. Kama ni mkataba unasema bwana, hela yangu kiasi fulani kwa mwezi kiingia, wewe unachukua hii hivi hivi hivi, waishi kama hivyo. Ila asiseme kwamba wewe umeingia hapa hutoki. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, ni ngumu kabisa.
Ni ngumu. Kwa mimi napenda unavyoongea, maana unaonyesha dhahiri kabisa kwamba huenda bila Diamond Platnumz tusingekuwa na Harmonize.
Ni kweli kabisa. Yani bila Diamond Harmonize hatungemjua kabisa.
Okay. Kwa inabidi tumpe heshima yake Diamond.
Heshima yake inabidi apewe kabisa sana. Maua yake apewe. Ila sasa sio kusema labda sasa hivi Diamond ashike mic hapa asimame hapa, Harmonize ashike mic asimame pale, tushindane kuimba kama kuimba. Brother Diamond samahani, lakini bwana sikutukani. Tulia kidogo bwana brother, sisi tunahamia upande wa pili. Yeah.
Kwa kwenye mic size mnamsaliti bro.
Blaza bwana, kwenye kuimba sio kusema shindane na Makonde bwana, uongo mbaya, tuseme ukweli. Hatusemi kusema labda tu nini na nini, sio, hamna, tunasema ukweli bwana. Harmonize kuimba anajua. Anajua. Yaani mimi hata sasa hivi nikiingia mimi kwenye albamu ya Harmonize, siwezi nikasikiliza hii nyimbo afu nikarusha nikatafuta nyingine ya kusikiliza. Nikaigonga hapa nikasikiliza, nikaruka, hamna. Mimi nitasikiliza hii inayokuja, mimi naipanga tu kama flash yangu naweka hapo, mimi nasikiliza tu fresh, yani wazungu.
Kwa Harmonize wewe hurushi nyimbo.
Asirushi. Ila kwa blaza kaka pale lazima nitatagua hii hapa naitaka hii ya. Hii hii hapa labda hivyo. Yeah.
Lakini unadhani ni sahihi kumlinganisha ama kumshindanisha au kumfananisha Diamond Platnumz na Harmonize?
Kumshindanisha Diamond na Harmonize sio rahisi. Ila mimi hapa nimeshindanisha Diamond na Harmonize kwenye muziki brother, nadhani kama mmenielewa. Kwenye muziki. Ila sasa ukisema Harmonize na Diamond, Diamond bwana ni mtu mkubwa sana na alishafanikiwa kimuziki toka kitambo sana. Alivyofanikiwa kimuziki na akawashtua wasanii wakubwa sana. Kwamba wasanii walikuwa wanaimbia starehe ili nionekane mimi msanii na nini huko nionekane ni vimbe hivyo yani. Lakini sasa Diamond alivyokuja na njaa yani, Kwamba mimi nimekuja, mimi familia yangu ya kimaskini nataka nitafute pesa. Diamond akaamua kuingiza mguu kabisa kwamba mimi nafanya kazi. Muziki ni kazi, nataka nifanye biashara. Kaanza kufanya biashara, watu wanakuja kushtuka kumbe muziki una hela. Diamond kashafika mbali. Umeona? Watu wanaanza kupambana, milango ishafungwa kwamba muziki anaoimba Diamond ushakuwa kidogo anausogeza na unaleta kisasa zaidi. Umeona? Watu wanaimba kizamani, Diamond anaimba kisasa. Ndio maana wasanii wa zamani wengi walipotea. Kwa hiyo sasa huwezi kumfananisha Harmonize na Diamond kwenye mafanikio. Sasa hivi bwana Diamond mizigo anayo, uongo mbaya. Mizigo tu tuzungumzie kitu kingine, lakini kwenye show kwenye mizigo huko achana nako.
Okay.
Yeah.
So kwa lugha nyepesi, wewe binafsi unasema unamkubali Harmonize kwenye mic, lakini kwenye mafanikio inabidi wasubiri kwa Diamond.
Kwenye mafanikio bwana Harmonize mpigie magoti tu bwana blaza pale. Mizigo ipo.
Au sio?
Yeah, mizigo ipo.
Okay.
Yeah.
Mimi napenda kitu kimoja kwamba wewe jamaa sio mnafiki. Sawa unamkubali Harmonize katika engo ya muziki, lakini mambo mengine inabidi tumpe mtu sifa zake kama inavyostahili, kama ulivyosema kwamba Diamond Platnumz anatakiwa apewe heshima yake. Unadhani ni heshima gani nyingine ambayo Diamond Platnumz anatakiwa apewe na Harmonize?
Harmonize inabidi ampe heshima Diamond kwa kuwa toka Harmonize anazurura Mbagala, anatoka huko Makondeni anazurura hapa Mbagala. Bwana Harmonize alikuwa hana chochote na alikuwa haelewi wapi atatokea. Lakini bwana mkubwa akaona sio kweli. Bwana Harmonize alishaenda kwa kuimba imba, wanasema hizi nini hizi? Bongo Stars alishaenda kuimba na akaambiwa kwamba bwana wewe hujui. Akatoka bwana mkubwa Brother Diamond akasema kabisa hapana, huyu mwacha anajua, mlete huku.
Okay, kwa upande wako sasa umezungumza mengi na ni positive na ni mambo ambayo kila mmoja anatakiwa kuyafahamu. Ikitokea ukakutana na Harmonize leo hii, utamwambia nini?
Bwana mimi nikimkutana na Harmonize bwana leo hii, kama leo nakutana na Harmonize huyu pa pa pa, huyu hapa huyu mwamba huyu. Bwana mimi namwambia tu bwana Harmonize, mimi nakukubali katika mashabiki, yani mimi ndo namba moja nakukubali kinyama. Bwana kitu kama hivyo tunamwambia tuendelea kufanya vizuri bwana Harmonize. Muziki wako tunakukubali na tunaupenda sana. Fanya vizuri, ongeza bidii, kaza mpaka tukujue kimataifa, sio hapa tu. Wakujue huko. Mwamba ni mwamba huyu hapa huyu, fresh yani. Unyama mwingi.
Walangu, kabla tujama hapo hapo kwa Harmonize, na kuna kijana anaitwa Ibra na tuliona vijana wengine wanaondoka Konde Gang. Unadhani shida iko wapi? Wengine wanasema Harmonize hana pesa ndio maana vijana wanamkimbia, wengine wanasema vijana wana haraka ya maendeleo ndio maana wanaondoka, wanashindwa kuvumilia na stuff kama hizi. Wewe binafsi unahisi shida ilikuwa wapi?
Ya hamna. So kusema labda Harmonize hana pesa ndio maana Ibra haonekani. Hamna. Ujue bwana Harmonize anapambana na watu wengi sana. Wewe ukichukulia kama WCB pale kuna wasanii kibao pale. Umeona? Wote wale wanaimba wanapambana na Harmonize. Ukiangalia ukienda upande wa pili sijui kwa kina Kiba sijui. Yaani ukiangalia kuna kina Kiba sijui kuna kina Mario sijui ukiangalia sijui kuna Jimmy Lord sijui kuna kina nani huku. Kina Billnass uendage huku kote kwa muziki wanaoimba wale wote wanashindana na yule mwamba yule pale yule. Yaani yule ana uwezo wa kutengeneza kitu akatikisa sehemu mpaka watu wakashtuka. Ndio tunakubali watu kama hao hapo hao yani. So unaimba imba tu kama inzi kanasa kwenye kiberiti. Fanya kitu tukuone kwamba hiki kitu hiki jamaa kazamilia kufanya. Tunakubali sana mwamba
Walangu unajifurahisha. Wengine wanaimba imba kama nzi kanasa
kwenye kiberiti.
I say huyu anaitwa Rasi bwana kutoka maeneo ya Mbagala, moja kati ya vinyozi wa kongwe eneo hili. Hapa panaitwa Mbagala ipi mwanangu?
Mbagala Kipati.
Okay, Mbagala Kipati. Yeye anakuambia Harmonize asifananishwe kizembe kwa sababu ana uwezo mkubwa na tofauti na wasanii wengine wanaimba kama nzi. Kanasa kwenye kiberiti. Chochote mwanangu kwa mashabiki wengine wa muziki kwa ujumla, si Konde Gang peke yao.
Mimi kwa mashabiki bwana, mimi nawaambia naomba kitu kimoja, tusipende kufananisha mtu mkubwa na mtu mdogo. Hiyo ni fedhea kubwa sana. Mtu bwana anayefanya kitu kizuri mpe maua yake. Kwa mfano kama alipotoka Harmonize mpaka leo anafikia mpaka hapa, yupo wengi kipindi kile walisema kwamba Harmonize ndio mwisho wa habari. Imeisha hiyo. Lakini Harmonize mpaka leo yupo na apotei na yupo mpaka atakavyoamua yeye kustaafu muziki. Sasa hivi muziki ni basi. Hapo lakini tutamuona.
Okay.
Fresh.
Sawa sawa.